Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, tukiendelea na darsa zetu za adhuhuri katika kitabu cha Adh-Dhakhiratu al-Musharrafa fima yajibu ala al-muslimi an ya'rifa wa ad'iyatu al-ahwal al-mukhtalifa, ikiwa tuko katika mlango wa mwisho, na mlango wenyewe unaongea kuhusu dua ya maiti ama kumwombea maiti dua ndani ya swala ya janaza. Mwenye kitabu anasema ad-du'a lilmayiti fi salati aljanazati ba'da at-takbirati ath-thalitha wa afdaluhu Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbaradi wa naqqihi min alkhataya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. Tulieleza kwamba namna ya kumswalia maiti ni kutia nia na kupiga takbira. Baada ya takbira ya kwanza utasoma suratul Fatiha. Baada ya kusoma suratul Fatiha utapiga takbira ya pili. Baada ya takbira ya pili utamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na baada ya kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam utapiga takbira ya tatu. Baada ya takbira ya tatu utamwombea maiti dua. Na uchache wa kumwombea maiti dua katika nguzo za salatul janaza ni kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ukisha kumaliza kumwombea maiti dua kwa uchache ama kwa urefu, ambapo kwa urefu ndio mlango wa leo tutakaoelezea, lakini katika arkan na katika nguzo za salatul janaza tulisema kwa uchache ni kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu, lakini dua ndefu iko hapa katika mlango wa leo ambao tutaisoma. Kwa hiyo ukiweza utaisoma hapa baada ya takbira ya tatu. Ukisha kumaliza kumsomea au kumwombea maiti dua utapiga takbira ya nne. Baada ya takbira ya nne ni kutoa salamu, hakuna kitu kingine ambacho kwamba ni cha ziada, isipokuwa kuna ayat ambazo kwamba zimekuja kama tulivyotajiwa na mwenye kitabu kuanzia Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana mpaka mwisho wa aya ambazo kwamba zimeandikwa. Baada ya hapo utatoa salamu, itakuwa salatul janaza imekwisha. Lakini anasema mlango wa leo unazungumza kuhusu kumwombea maiti dua katika swala ya janaza baada ya takbira ya tatu. Kwa hiyo anasema kwamba dua mzuri na dua bora ni hii hapa ambayo kwamba tumeisoma. Anasema ni kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbaradi ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعيذه من عذاب القبر وفتنته ومن عذاب النار. Hii ndio dua ambayo kwamba ni mzuri kwa kumwombea maiti. Lakini hii dua hii ni inapokuwa maiti ni mtu mzima au ni mtu mkubwa, ndio akatueleza kwamba wa in kana tiflan, lau itakuwa maiti ni mtoto mdogo, basi qul, sema Allahumma ghfir lahu warhamhu Allahumma ij'alhu faratan li abawayhi wa salafan wa dhukhran wa 'idatan wa i'tibaran wa shafi'an wa thaqil bihi mawazinahuma wa afrigh as-sabra ala qulubihima wa la tuhrimhuma ajrahu wa la taftinhuma ba'dahu. Hii ndio dua ambayo utaisoma ikiwa aliyokufa ni mtoto mdogo. Kabla hatujaendelea na dua zingine za ziada, kwanza tutafsiri ama tupate maana ya dua hizi ambazo kwamba tumezisoma. Anasema dua bora ya kumwombea maiti ni kusema Allahumma ghfir lahu, e Mola msamehe maiti huyu, warhamhu, na umrehemu ama umsikitikie, waafihi wa'fu anhu, Na umwepushie kila ambalo kwamba litakwenda kumtia tabu, na vile vile wa'fu anhu, na umsamehe. Wa akrim nuzulahu, na uyatukuze mashukio yake pale mahali atakaposhukia ufanye kwamba ni mahali mzuri. Wa wasi' madkhalahu, na ufanye pana mahali ambapo kwamba ataingia, yani ishara ya kwamba tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala amfungulie kaburi yake iwe ni kaburi pana zaidi, wala isiwe ni mahali ya kumtia shida ama kabri ya kumbana, kama tulivyotaja katika darsa iliyopita kwamba maiti atakayekuwa ni mtu wa motoni waliyadhu billahi, ama mtu atakayekuwa ana madhambi mengi, kaburi yake humbana mpaka kufikia hadhi ya kwamba mbavu za kulia zinapita upande wa kushoto na mbavu za kushoto zinapita upande wa kulia. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na adhabu za kabri. Ndio utakuta ndani ya dua ya maiti ni kumwombea Mwenyezi Mungu inshallah amwepushe na adhabu ya kaburi. Kwa hiyo katika kumwepusha na adhabu za kaburi, moja ni wawasi' madkhalahu, ni umfungulie iwe pana zaidi pale mahali alipoingia. Waghsilhu bilma'i wathalji walbaradi, ya Allah tunakuomba umuoshe maiti huyu kwa maji na barafu na baridi, yani ishara ya kwamba umpe raha ndani ya makazi yake ya maisha ya barzakh. Wanaqihi min alkhataya, ya Rabbi umwepushe au umtakase kutokamana na makosa. Kama yunaqa thawbu alabyadu min addanas, kama namna inavyotakaswa nguo nyeupe kutokamana na uchafu, yani ishara ya kwamba umsamehe madhambi yake, usiache chochote isipokuwa utakuwa umemsamehe. Wa abdilhu daran khairan min darihi, ya Rabbi tunakuomba umbadilishie nyumba aliyoingia iwe ni nyumba bora zaidi kuliko nyumba yake aliyokuwa nayo katika dunia. Wa ahlan khairan min ahlihi, na umpe familia bora kuliko familia aliyokuwa nayo duniani. Wa zawjan khairan min zawjihi, na umpe mke bora au mume bora ambaye alikuwa naye duniani. Umpe mke au mume bora kuliko yule ambaye kwamba alikuwa naye ndani ya dunia. Wa adkhilhu aljannata, jambo la mwisho ya Rabbi tunakuomba umuingize peponi. Wa a'idhhu min adhabi alqabri, na umlinde kutokamana na adhabu ya kabri. Wa fitnatihi, na umlinde na fitna za kabri. Fitna za kabri ni kuanzia sualul malakaini mpaka majibu yake, mpaka munkar na nakir, mpaka yale mambo ambayo kwamba ni mabaya yanaweza kuonekaniwa na watu wabaya ndani ya kabri. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde nayo sote insha Allah. Wa min adhabi nari, vile vile ya Rabbi tunakuomba umuokoe kutokamana na adhabu ya moto. Hiyo ni dua ikiwa aliokufa ni mtu mkubwa au ni mtu mzima. Anasema wa in kana tiflan, na ikiwa aliokufa ni mtoto mdogo, qul, sema Allahumma ighfir lahu warhamhu, e Mola msamehe na umrahamu. Allahumma ja'alhu faratan li abawayhi, ya Rabbi tunakuomba mtoto huyu awe ni thawabu zilizotangulia mbele kwa wazazi wake, yani huyu mtoto awe ni thawabu za wazazi zilizokuwa zishatangulia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wasalafan, na vile vile hivyo hivyo kwamba iwe ni mazuri yaliyotangulia. Wa dhukhran, na iwe ni khazina ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatangulizia hawa wazazi wawili mbele yake kabla ya wazazi hawajafika. Waidhatan wa i'tibaran, ya Rabbi vile vile mjalie mtoto huyu awe ni mauidha na awe ni mazingatio na ibra kwa wazazi wake. Wa shafi'an, na vile vile awe ni shafii', yani mwenye kuwashufaia wazazi wake kesho mbele yako Subhanahu wa Ta'ala. Wathaqil bihi mawazinahuma, ya Rabbi takuomba uyafanye mazito au uzifanye nzito mizani za wazazi wawili kwa ajili ya huyu mtoto ambaye kwamba amewaondokea. Wa afrigh sabra ala qulubihima, ya Rabbi takuomba vile vile utie subra kwa wazazi hawa wawili ambao kwamba wameondokewa na tunda la moyo wao. Wala tuhrimhuma ajrahu, wala usiwakataze malipo yake. Wala taftinhuma ba'dahu, wala usiwafitinishe baada ya huu mtoto. Hizo ndizo dua za kumwombea maiti akiwa ni mtu mzima na vile vile akiwa ni mtoto mdogo. Na ni muhimu sana kila Muislamu ahifadhi dua kama hizi ili aweze kuzisoma wakati zinapohitajika. Na alhamdulillah kwa fadhila za Mola Subhanahu wa Ta'ala tayari tushaziandika hizi dua na kitabu kizima ambacho kwamba tumekisomesha hapa tumekitafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Nafikiri ninacho hapa hichi kitabu inshallah kisha tafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, ndio hichi hapa tunachokisoma hiki kimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wakati wowote inshallah kitaprintiwa na kitakuwa kiko tayari kwa kila aliyokuwa na himma na hamu ya kutaka kujua mengi.
Katika yale ambayo kwamba tumeyasoma na yale ya muhimu, basi atapata kitabu kama hiki inshallah. Dua tumeziandika Kiarabu cha Kiswahili. Allahumma tumeandika A L L A H U M M A, Allahumma. Kwa hiyo useme ustadhi, hata ukikitoa mimi sijui kusoma Kiarabu, si shida, tumeandika Kiswahili. Zile dua zote ambazo kwamba tumezitafsiri katika kitabu hiki tumeziandika kwa Kiarabu cha Kiswahili. Utasoma Allahumma ighfir lahu warhamhu, kama ambavyo dua zipo. Na Mwenyezi Mungu inshallah atupe himma ya kuweza kujua au ya kutaka kujua yale ambayo kwamba ni ya dharura katika dini yetu. Kwa hiyo dua kama hizi zote ziko ndani ya kitabu hiki ambacho kwamba tumekitafsiri. Mwenyezi Mungu atujalie manake kuwe na ikhlas na kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kazi kama hizi. Kwa hiyo dua hii ni muhimu kila mmoja ahifadhi, ya kuanzia dua ya watu wazima na mpaka dua ya watoto wadogo. Mwenye kitabu anasema wa inshaa zada aqiba thalithati qabla dua, na akitaka mwenye kuswalia maiti akitaka ataongeza baada ya takbira ya tatu kabla ya kusoma ile dua, ukitaka utaongeza Allahumma ghfir li hayyina wa mayitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala alislam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala aliman. Tumesema hii dua ambayo tumeisoma kabla, hii ni dua ambayo unaweza kuisoma baada ya takbira ya tatu. Ukishakuleta ile dua ya lazima au dua ya rukni ya nguzo, kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu, ukimaliza hiyo utasoma hii dua ambayo kwamba tumeisoma, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu, mpaka mwisho. Lakini ukitaka kabla ya kusoma dua hiyo kwanza, baada ya kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu, utasema Allahumma ighfir li hayyina wa mayitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala alislam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala aliman. Baada ya kusoma hiyo ndio utasema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu mpaka mwisho wa dua, alafu utatoa salamu. Kwa hiyo hii dua ya mwisho ambayo kwamba ukitaka utaiongeza katikati ya dua ya lazima na katikati ya dua ya uzuri ama ya sunna, maana yake ni kusema Allahumma ighfir li hayyina, e Mola twakuomba uwasamehe waliokuwa hai wetu, yani watu wetu waliokuwa hai, ya Rabbi tuomba uwasamehe, wa mayitina vile vile tuomba uwasamehe maiti wetu, washahidina wa ghaibina, na wale watu wetu tuliokuwa nao karibu uwasamehe, na wale tuliokuwa nao mbali vile vile uwasamehe, wasaghirina wa kabirina, na uwasamehe wadogo wetu na uwasamehe vile vile wakubwa zetu, wadhakarina wa unthana, uwasamehe waume au wanaume wetu, wa unthana, na wanawake wetu. Allahumma e Mola, man ahyaitahu minna, utakayemweka hai katika sisi, fa ahyihi ala alislam, basi muweke hai akiwa katika hali ya Uislamu. Wa man tawaffaitahu minna, na yote ambaye kwamba utamfisha katika sisi, fatawaffahu ala aliman, ya Rabbi mfishe akiwa katika hali ya imani. Kabla hatujamalizia na kusema kwamba kitabu ndio kimeisha, salatul janaza ni kitu ambacho kwamba ni muhimu sana kwa Muislamu, na vile vile ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Unapoona janaza ya Muislamu mwenzako uifuate mpaka ifike msikitini na iswaliwe na wewe umswalie, na ukiweza mpaka uende ukafanya nini, ukashuhudilie mazishi yake, yani ukamzike. Kwanza tu inatosha katika faida za kuswalia maiti. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man salla ala maghfurin ghufira lahu wa man salla alayhi maghfurun ghufira lahu, mwenye kumswalia maiti ambaye kwamba amesamehewa, basi na wewe uliomswalia pia husamehewa kwa baraka ya aliyekufa ambaye amesamehewa. Wa man salla alayhi maghfurun ghufira lahu, na yule ambaye kwamba ni maiti yeye hakusamehewa, lakini ameswaliwa na watu ambao kwamba wamesamehewa madhambi yao, na yule maiti nayo fanya nini? Husamehewa. Kwa hiyo kwa sampuli zote hapa wewe uko katika faida. Ukimswalia maiti amesamehewa, wewe utasamehewa madhambi yako, kwa sababu umemswalia mtu ambaye kwamba amesamehewa madhambi yake. Kisha katika kule kuswalia maiti wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuachi. Mola Tabaraka wa Ta'ala hatiwi deni.
Ikiwa wewe ni tabia yako na ni muhimu wako popote palipo na janaza wewe ndio ukaswalie, lazima siku ya wewe kufa Mwenyezi Mungu ataleta hata kama ni malaika na wao wafanye nini? Wakuswalie. Kwa hiyo inapokuwa wewe ni mtu wa kuswalia janaza, siku ya kufa wewe watu wanakuja wengi kuswalia. Kwa hiyo fahamu na wewe kama hukusamehewa madhambi yako, wale watu wengi waliokuja lazima ndani yake mtu mmoja atakuwa amesamehewa madhambi yake, na wewe utasamehewa kwa baraka za huyu ambaye kwamba amesamehewa madhambi yake. Kwa hiyo usidharau, usiseme janaza itaswaliwa tu, si faradhi. Ndio si faradhi, lakini faradhi ngapi ambazo kwamba umezifanya wewe na huna uhakika kwamba zimekubaliwa? Au tuambie ni faradhi ngapi ambazo kwamba umeziswali na una uhakika kwamba zimekubaliwa? Kwa hiyo kwa hali zote wewe una haja ya kuchanga changa madogo madogo ili yaweze kukamilisha yale ambayo kwamba yana upungufu katika ibada zako za fardhi na za lazima. Kwa hiyo usidharau. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Usidharau katika mambo mazuri kitu chochote, hata kama zuri utakalolifanya udogo wake ni kiasi ya kukutana na mwenzako tu ukamfanyia tabasamu, ukamtabasamia mwenzako katika macho yake ama katika uso wake. Yani hayo pia ni mambo makubwa ambayo kwamba yana faida kubwa katika Uislamu. Kwa hiyo ishara ya kwamba usidharau chochote ambacho kwamba ni kizuri katika Uislamu, hata kama wewe kwa fikra zako utakiona ni kidogo. Umekutana na mwenzako barabarani, umesalimiana naye, wewe umefanya tabasamu, unaona hii ni kitu maana haina uzito wote wala haina athari yoyote, kumbe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo adhim. Tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, nyinyi mwahesabu kwamba ni madogo, lakini hali ya kuwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa. Kwa hiyo tusidharau. Swala ya janaza ni swala muhimu sana, fanya bidii. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika kutueleza mambo ya janaza ametueleza mengi sana. Kwanza yatosha kwamba haqqun ala almuslimi, ni haki kwa kila Muislamu mambo matano. Haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni mambo matano. Moja katika hayo matano, tashyi'u janaza, ni kufuata janaiza ya Muislamu mwenzako. Hadithi nyingine Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema idha raaitumul janazata faqumu laha hatta takhlufakum au tuda, wakati mnapoona janaza isimamieni. Mara nyingi huwa watu wako zao barabarani, wenye kuwa wamekaa, wenye kuwa wako katika shughuli zao, mara janaza hupita. Mafunzo ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, unapokuwa katika hali hii, ukiona janaza faqumu laha, isimamieni. Aliyekuwa amekaa asimame kuipa heshima janaza kwa maamrisho ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na aliyekuwa yuko katika kazi zake aelekee janaza, manake aiangalie ile janaza, aipe ihtimam, aoneshe kwamba mimi nimeona kitu cha ziada ambacho nimeamrishwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kukipa ihtimam au kukishughulikia. Kwa hiyo kama uko dukani wafanya biashara, zunguka kwanza, ipe heshima ile janaza mpaka ipite. Ndivyo anavyosema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na kama umekaa simama mpaka ipite, na huwezi kuifuata halafu ukae. Idha raaitumul janaza, wakati mtakapoona janaiza, faqumu laha, isimamieni, hatta takhlufakum, mpaka ile janaza iwapite, manake itoke katika macho yenu. Au tuda, ama iwekwe. Mathalan tuko msikitini, janaza imeingia. Janaza ikiingia msikitini, sote tulioko msikitini ni sunna kusimama kwa maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mpaka iwekwe. Ikisha kuwekwa ile janaza, na sisi ndio tukae. Haya ni yale machache na yale kidogo katika yale yanayofungamana na mlango wa salatul janaza. Kwa hiyo mpaka hapa kufikia mwisho wa mlango wa janaza ni kumaanisha kwamba alhamdulillah kitabu cha Adh-Dhakhiratu al-Musharrafa fima yajibu ala al-muslimi an ya'rifa wa ad'iyatu al-ahwal al-mukhtalifa tumekimaliza alhamdulillah. Na kama tulivyotaja mwisho wa kitabu hiki katika kuitafsiri kama darasa, na vile vile mwisho wake Mwenyezi Mungu ametuafikia kwamba tumekitafsiri kitabu hiki kwa lugha ya Kiswahili. Yoyote ambaye kwamba ana haja na ana hamu inshallah atakuwa ni mwenye kupata kitabu hiki muda mchache inshallah, siku mbili tatu kitakuwa kisha printiwa na kiko tayari. Kwa hiyo usione kwamba wewe kila kitu wafanywa rahisi, kila kitu wafanywa rahisi, mambo yote wahimizwa wewe, darasa zimewekwa misikitini, vitabu viandikwa kwa lugha yako, wewe bado upo tu. Usiingie katika kundi la wale ambao kwamba watapelekwa peponi kwa cheni na silsila. Unajua kuna watu siku ya kiyama watafungwa kwa silsila, wanavutwa wapelekwe peponi na wao wanajivuta nyuma. So tusiingie katika kundi hilo, sisi tukimbilie pepo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe na atujalie tuwe ni waja ambao kwamba tunaoyafanya tuyafanya kwa ikhlas, ili yale ambao kwamba tuyafanya kwanza yatunufaishe sisi wenyewe wenye kufanya, Au wenye kuzungumza au wenye kuedhea ama wenye kunasihi, na baadaye wale wanaosikiliza na wao Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale ambao kwamba tuwasikiliza mazuri na kuyafuata na kusikiliza mabaya na kuweza kuyaacha. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa a'nam alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tukimaliza kitabu hiki inshallah, na tumekimaliza, tutaangalia ni kitabu gani kingine ambacho kwamba ni munasib tukianzishe, na tukaribisha fikra zenu. Yoyote ambaye kwamba ana kitabu chake anapenda kisomeshwe au kielezewe, basi atupe fikra na inshallah tutakuwa ni wenye kutimiza fikra yake. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.